Naam, ni siku nyingine tena mtazamaji, karibu katika safari ya Oktoba 29, kipindi mahususi ambacho kinaangalia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tunazungumza na wadau ikiwemo wagombea wenyewe kwa nafasi mbalimbali ikiwemo marais, wabunge, madiwani, lakini tutazungumza pia na wadau wengine ambao inawezekana ikawa ni wananchi, wapo wasimamizi ambao wamepata kibali cha kusimamia uchaguzi huu na vitu vingi hasa vimekuwa vikisisitizwa, lakini kikubwa ni kuwasikiliza wagombea wenyewe wanakuja na vitu gani hasa ambavyo vitafanya Watanzania wawaamini tena na kuhakikisha kwamba wanawakabidhi kibali kile cha kuwatumikia katika miaka mitano 2025 mpaka 2030. Na leo ninaye hapa Eustace Rwamugira, mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha TLP, Tanzania Labour Party. Ameshafika studio kwa ajili ya kuanza mazungumzo. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Sawa, kwa nini Watanzania wakupe nafasi ya kuongoza?
Wananipa kwa sababu ni utaratibu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, kila baada ya miaka 5 lazima ufanyike utaratibu wa kuwapata viongozi wengine wapya, na ndio maana tukawa na demokrasia ya vyama vingi ambao wote tunashiriki katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu Oktoba 25.
Yeah. Ndio.
Na la kwanza kabisa ni kwamba tumewaomba Watanzania wote kwa ujumla, vijana, wazee, akina mama, katika kipindi hiki wawe watulivu na watusikilize mikutano yetu, tunaongea nini, tunawaahidi nini katika ilani zetu.
Ndio.
Wawe watulivu na wawe na amani na nchi ni tulivu. Kwa tunaendelea shughuli hiyo mpaka tarehe 28 ya kampeni zetu na 29 ya uchaguzi. Kwa hiyo Labour Party tunaomba tuunge mkono, watupe kura nyingi za madiwani, wabunge na urais.
Yeah. Mchakato ulianza ndani ya chama cha TLP na wewe ndio ukaibuka kinara ukakupitisha kwa kuamini kwamba utawatetea na utasimamisha bendera ya TLP.
Ndio. Ndio.
Msukumo wa wewe kuitaka hii nafasi ulitoka wapi?
Ni kuipenda nchi yangu, kwamba bado na muda mzuri na na nguvu ya kuweza kuwatumikia wananchi, kuangalia tutawafanyia nini. Na ilani yetu inasema kwamba ni lazima tuangalie mambo karibu matano ambayo inabidi tuyatekeleze ndani ya miaka 5 ambayo atakuwa ametupatia.
Yeah. Nafasi unayoipigania ina uzito kiasi gani? Maana tumeona mnazunguka huku na kule mnatupa maneno yenu. Kuna uzito wa namna gani katika nafasi hii?
Uzito ni mkubwa tu, sio mdogo.
Yeah.
Kwa sasa ni nafasi ya juu ambayo inamhusu kila Mtanzania, si mtoto, si kijana, si mtu mzima, wote wanakuwa wanamwangalia rais, ndiye baba, ndiye mama.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo lazima niko makini kwamba hiyo kazi naiweza.
Yeah. Yeah.
Haina shida.
Nguvu yenu ikoje kwa sasa? Tunafahamu kwa sasa ni muda mrefu toka mwanze na kampeni. Kuna nafasi ya madiwani, kuna nafasi hii ambayo unaipigania ya urais, lakini kuna nafasi ya wabunge. Nguvu yenu ikoje katika kusimamisha madiwani pamoja na wabunge? Maanake tunakuona wewe tu. Ndio.
Wapo kwa kila mkoa wapo. Na hapa ni kwenye uzinduzi, sio kama mlikuwepo mliwaona wa hapa.
Ndio.
Siko peke yangu. Niko na wagombea ubunge, wagombea udiwani na mimi mgombea urais pamoja na timu yangu.
Ndio.
Na tuko na sasa hivi tunaendelea. Tarehe 20 nitakuwa Morogoro, nitakwenda huko Mbeya, huko Tanga na kurudi hapa kwanza ratiba mpya ya Oktoba ambayo tutakwenda huko kanda ya Ziwa, wapi huko Kigoma, Kagera. Tuko pamoja na wagombea wenzangu.
Yeah. Idadi ya wabunge na madiwani
Idadi ya wabunge na madiwani karibu tuna wabunge walio nafasi karibu 95 na madiwani kama 120.
Sawa sawa. Ilani ya TLP inasemaje katika swala zima la elimu?
Ilani yetu inasema kwamba elimu ni muhimu kwa kila kijana, kuanzia chekechea mpaka mwanafunzi wa elimu ya juu. Kwa hiyo sisi ni kwamba tutaendeleza na kuimarisha
Yeah.
elimu, na sisi elimu itakuwa ni bure, haitakuwa na malipo. Ni bure ndio, na sasa hivi ni bure, lakini kuna mambo mengine yapo ambayo leo hapa tunasema hapana, hayo yatoke.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa mfano utakuta wanafunzi wa elimu ya juu kuna kitu kinaitwa bodi ya mikopo, wanakopa pesa.
Yeah.
Wa vyuo vikuu. Hela anaikopa na kazi anamaliza, hana kazi. Inabidi asubiri na hiyo hela si atalipa lini. Mwingine akipata kazi anafuatiliwa na ile bodi kuenda kumuona mwajiri wake, kupeleka madai, tunamdai milioni ngapi, 30, 40, akate.
Ili wakate. Eh.
Sasa huyo mtu bado kazi ndiye anaanza, hana chochote, hana maisha.
Eh. Eh.
Kwa kidogo tunamsumbua.
Eh.
Yeye ni kwamba tunasema kama elimu ni bure, itakuwa bure mpaka wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu.
Mm.
Atakapofanya kazi, si atakuwa analipa kodi. Na ile kodi inapotoka hapo inayo kuhudumia wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo ni kwamba tunasema elimu bure, hatutakuwa na swala linaloitwa mkopo kwa mwanafunzi.
Mm.
Wale hasa wa elimu ya juu watakuwa wanasoma bure na watatafutiwa kazi watafanya, watakuwa wanalipa kodi kidogo kidogo. Sio kwamba umdai deni.
Yeah. Tunatambua kwamba elimu ya juu ni gharama sana. TLP mtawezaje kuifanya iwe bure?
Tunasema itakuwa bure kwa sababu gani? Sisi kitu ambacho tunacho kwetu hapa, bahati tulionayo, tuna rasilimali watu. Tuko karibu ya milioni 60 na ushee. Tunayo ardhi, yako madini, tuna mabonde, tuna maziwa, tuna bahari, tuna mito, tuna dhahabu, tanzanite, uranium, vitu vingi tu, mpaka gesi. Kwa hivi vitu ni kuvisimamia vizuri, vikawa katika utaratibu mzuri. Hapa ndio itapatikana pesa ya kufanya shughuli zote hizi. Na kuna tunalipa kodi. Kila mfanyabiashara, mgeni anaingia hapa, tuna watalii wanakuja kibao. Lazima hiki kikusanywe vizuri, tukiweke vizuri, kisaidie vijana wetu.
Mm. Ukiwa na tafsiri kwamba licha ya hizi rasilimali tulizonazo, ina maana hazijaweza kutumika vizuri hadi nyinyi mpaka mka
Lazima kuwe na bajeti ikamilike, iangaliwe vizuri.
yeah, yeah,
Kwa sababu hatujui ya ndani zaidi, lakini ukisimamia hivi vitu vyote vikakaa vizuri, kila kitu kinakwenda vizuri.
mm, yeah,
Lazima uwe na uangalizi mzuri kwamba hiki kiende kwenye elimu, hiki kiende kwenye afya, hiki kiende hapa.
yeah. Kumekuwa na sekta za muhimu sana ambazo zinachagiza maendeleo ya taifa na zinasaidia kuongeza ajira kwa vijana. Tuna sekta ya kilimo, elimu tumeshaizungumzia, lakini tuna sekta ya kilimo, tuna sekta ya afya na sekta nyingine za madini. Kwenye kilimo nyinyi TLP mnatuambia nini?
Sisi kwenye kilimo tunasema kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Lakini bado tuna kizarau. Yaani vijana wengi wangekuwa kwenye shughuli za, tungewaandalia mazingira, wakawa huko vijijini, wakawa na mashamba yao, mbona tungekuwa mbali.
Yeah, ndio, ndio.
Kijana akimaliza shule anataka aende Mwanza huko, aende Dodoma, aje Dar es Salaam, akafanye kazi ndogo ndogo za kumpatia kipato kidogo.
Yeah,
Kuna anakimbia kijijini. Lakini kwamba hatujamfanyia nini? Hatujamwandalia mazingira.
yeah,
Sisi leo hapa tunasemaje? Hii ardhi tulionayo ni kubwa na ina rutuba. Wengi wanalima bila mbolea na mazao yanastawi. Kwa hiyo ni kwamba ni lazima tuwe na kilimo cha kisasa ambacho kitakuwa ni kilimo cha matrekta, na ni lazima tuwe na kilimo cha umwagiliaji. Kwa mfano tuna maeneo makame kama Dodoma, Singida, Shinyanga huko, Tabora. Yale lazima yawe na kilimo cha umwagiliaji wa mashamba.
yeah,
Yaandaliwe mipango maalum, kuwe na visima vya maji, kila kitu, mashine, wataalamu tunao wa kuweza kusimamia kazi hii. Kwa hiyo tutakapoandaa kitu hicho, tuweke mazingira kuweka viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kile wanachokizalisha kinatengenezwa, kinakaa tu utaratibu wa kuweza kuhifadhiwa hata miezi mingapi, hata mwaka, halafu kinapelekwa kwenye soko, tuuze nje ya nchi, tuuze humu ndani. Kwa vijana tutawaandaa Labour Party kwamba hawa, kila mkoa una aina ya kilimo chake na ardhi yake
yeah,
na mazao yake. Sasa tutaangalia Kagera tuweke kiwanda gani kinachohusiana na masuala ya ajira katika kilimo.
yeah.
Morogoro tuweke nini? Huko Shinyanga tufanye kitu gani? Kwa hiyo kila mkoa utakuwa na utaratibu wa kuwa na viwanda vidogo vidogo vitakavyowasaidia vijana kuzalisha mazao yale, vyakula, kila kitu na kuweza kuviuza. Na hivyo vitu vitakuwa vyao.
Ni mali yao wanaitunza. Serikali inatafutia utaratibu mzuri na utafiti mzuri wa kuwapa masoko, na wanachokiuza kinaingia na wanalipa kodi.
Yeah.
Na ile hela ambayo tunawapa, ile kodi itakuwa inapunguzwa. Kwa hiyo lazima tufanye maandalizi mazuri, tuweke mazingira ya kuweza kwa watu kupenda kulima na kuwe na vitendea kazi, sio majembe ya mkono haya.
Mtafanyaje kwenye vitendea kazi? Tunafahamu matrekta yapo, lakini sio wote wanaweza kutumia matrekta.
Matrekta tutawakopesha, tutawapa matrekta, kila kitu ambayo watakuwa wanatumia, kila kitu wanakopa, na mkopo si wa riba, utakuwa ni mkopo ule ule tu.
Yeah.
Na lingine ni kuweka miundombinu ya barabara huko mashambani, madaraja yajengwe, barabara ziwepo, kupitike, ili wanunuzi wale wanakwenda kwa urahisi na wenyewe wanasafisha bidhaa zao kwa urahisi. Ni lazima tutenge maeneo maalum ya wafugaji na wakulima, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na mgogoro wa wafugaji kuweka mifugo yao kwenye mazao ya wakulima, wanagombana. Hilo tutataka wafugaji ardhi kubwa watengewe maeneo maalum, na hawa wakulima wawe na maeneo yao ya asili maalum, na tutakapo hapa mashamba wasiingiliwe na wafugaji na wafugaji wasije kwa wakulima.
Ndio.
Kuna taratibu mzuri.
Sawa, nataka tuiangalie sekta ya afya, namna ambavyo TLP imejipanga katika kuiboresha sekta ya afya.
Sisi afya ilani tunasema matibabu yote yatakuwa bure, si mtoto, si mama, si kijana, si mzee. Na vile vile madawa yawepo, madaktari wawepo, manesi wawepo, na tuzidi kufundisha wengine na wengine. Halafu tusimamie kwamba hapa kuna tatizo gani upande wa afya. Kwa mfano sasa hivi mtu anakufa, maiti anadaiwa. Maiti utamdai nini kasha kufa? Alikuwa anaumwa. Kwa hiyo ni kwamba sisi Labour Party hiyo kitu hakitakuwepo. Watibiwe bure na mtu akifa apewe mwili wake, ndugu zake wale wakazike. Na tutaboresha majengo yapo yanatosha, kama yatoshi tunaongeza kwamba hapa tuongeze hiki, hapa tufanye hiki, hapa tulete vifaa hivi. Kwa lazima afya ndio usalama wa binadamu. Ni lazima tuweke utaratibu mzuri. Watu wanaumwa lakini anashindwa, mwingine anakufa hana hela, anapata pressure. Lakini lazima tuhakikishe kwamba kama huyu hajawa na afya njema, ni lazima atakuwa na matatizo na atakufa. Kufa kupo, lakini asifwe kwamba anaumwa homa na nini, kila kitu kiwepo.
Yeah. Yeah.
Madaktari wawepo, madawa yawepo.
Yeah. Yeah. Lakini nyinyi mtawezaje? Tunafahamu tuna zaidi ya watu milioni 60 katika kutoa huduma ya afya bure. Unadhani ina urahisi wa namna gani?
Ni kwamba kama nilivyosema kwamba tuimarishe uchumi wetu tu uwe imara, na kila kitu tukiangalie kwamba hapa kwenye kilimo tunapata nini, kwenye hali nani madini tunapata nini, kila kitu kiangaliwe vizuri, na ile kodi tunayolipa tujue kwamba kodi hii inafanya nini. Sasa tupange, tuwekeze kwenye afya ya watu na tuwe na uangalizi mzuri. Tuangalie kama tuna wizara nyingi, kwani tusipunguze ili tubane matumizi.
Yeah.
Hizi wizara bwana tupunguze, badala ya kuwa na 23 au ngapi, tuwe na 15 ili tuweze kupata wale wengine waingizwe kwenye wizara nyingine, ili tujaribu kudhibiti hali ikae vizuri na watu wakae vizuri.
Yeah.
Hiyo tuseme ndio utawala bora.
Yeah.
Angalia watu kwanza, kwa sababu watu wakiwa na matatizo mambo hayawezi kwenda vizuri.
Yeah.
Afya zao lazima ziwe bure na tutapata pesa. Kodi zitakusanywa, kodi rafiki zitakusanywa, watu watalipa kodi na kila mmoja atawajibika kushughulikia kitu chake.
Sawa. Kuna swala la utawala bora na uchumi imara. Katika kampeni zako nimekusikia mara kadhaa ukiwa unazungumza. Kwenye utawala bora ulikuwa unakusudia nini hasa?
Utawala bora ni kama tulivyozungumza hapa, ni kuweka maeneo yote haya ya kielimu, ya kiafya, ajira. Ajira tutakuja huko. Halafu kuangalia nini kinayumba yumba hapa ili kirekebishwe. Yaani nitakuwa mwepesi kuangalia kwamba kila wakati lazima kwenye afya kuna nini, Kwenye elimu kuna nini? Kwenye ajira kuna nini? Kwenye miundombinu kuna nini? Hayo maswala lazima uangalie ili uwe karibu na wale, kwa sababu walio wengi anaweza kapeleka tatizo lake kwa diwani. Wananchi wa upande wa kanseli anaweza huyu anapeleka matatizo yake kwa mbunge, huyu mwingine anaenda moja kwa moja hata kwa waziri huko, lakini wachache wanaofanya vile. Sasa ni lazima diwani awajibike kwa watu, ajue kwenye kata yake hospitali ipo. Si unataka afya hii hospitali iwe kila kata, kituo cha afya kila kata, ili mama mjamzito au mtoto asihangaike kwenda maili ngapi huko kutafuta huduma ya matibabu. Kwa hiyo diwani awajibike katika eneo lake, serikali ya mtaa iwajibike katika eneo lake, wasikilize matatizo ya watu, wayatatue. Na hawa watoke, diwani atoke kwenye kata yake aende kwenye kanseli, kama kuna shida akatoe taarifa, kuna moja mbili tatu. Na huyu mbunge awajibike kwenye jimbo lake lote lile, apate taarifa zote kutoka kwa hao madiwani, waiongelee kwenye kanseli yao, watatue tatizo pale, kama ni la elimu, ni la afya, ni la ajira, vyote waangalie. Halafu yatakapotoka pale yapelekwe bungeni kama wameshindwa kuyamaliza, ili yajadiliwe, na kile kitakachotoka pale ni kukipeleka pale kikamalize tatizo lililopo, au kuongezea kumalizia kile ambacho kilikuwa kimebakia. Kwa hiyo sasa na kuangalia, je, taratibu zinafuatwa? Sio kuoneana kuoneana onana kuoneana honeana, hapana.
Yeah.
Taratibu zifuatwe za kinchi, sheria, kila kitu kisimamiwe, ambapo unakuta mbunge anawajibika kwenye bunge kukagua serikali, kuihoji serikali, nini imefanya na hapa kumetokea hili litatuliwe, na serikali inawajibika kutekeleza kulingana na hayo matatizo.
Yeah.
Bunge linatunga sheria, sheria inakwenda muhimili mwingine wa serikali unaenda mahakama, ndio muhimili wa tatu, anatekeleza yale ambayo ni sheria ambayo imewekwa. Kwa hiyo kila kitu kiende vizuri, penye shida ishughulikiwe haraka. Kama ni ulinzi pa askari, pengine maeneo fulani hapo kuna wizi, kuna nini, lazima kuwekwe umuhimu wa kuweka hata kituo cha usalama cha polisi ili kujua kwamba kila kitu hapa kiko vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kinatembea, hakisimami. Na watu watakuwa wanajisikia.
Yeah. Tumekuwa tukikumbana na changamoto ya ufisadi kwenye nchi nyingi sana za Afrika na hata hapa Tanzania. Serikali tunaona inafanya jitihada zake, lakini bado sio katika maeneo yote.
Ndio.
Swala la ufisadi limekuwa changamoto kubwa.
Ndio.
TLP mnapanga kufanya nini katika kukomesha jambo hili?
Sisi kama nilivyosema, ni lazima vile vyombo husika pamoja na wananchi. Hasa wananchi wanajua mengi. Pengine kuna mradi wa ujenzi, ujenzi ukawa umetolewa hela na ukasimama, shule inajengwa, hospitali inajengwa ikasimama. Sasa hapo lazima uangalie, lazima taarifa ipelekwe haraka kwenye vyombo husika, kile kitu kikaguliwe na ikidhibitika kwamba hela haipo imeliwa au kuna 10%, ni lazima ichukuliwe hatua haraka papo hapo.
Yeah.
Wahusika lazima wawajibishwe, kama ni manager, kama ni nani, popote idara zote lazima uchunguzi ufanyikwe haraka haraka na sio kulindana. Maanake unaweza ukaona waziri kakosea kitu, wewe unanyamaza, au mkuu wa mkoa kakosea kitu unanyamaza. Hapana, lazima awajibishwe. Mahakama ipo, apelekwe mahakamani akashtakiwe, ili sheria na taratibu zote zifuatwe. Kwa sisi hatutalea ufisadi, hatutalaza kiporo. Ni lazima kitu kifanyike papo kwa papo na wananchi wapate taarifa kwamba hiki kilikuwa hivi na kimenyoka, kimepelekwa hivi, wahusika wamepelekwa hapo.
Yeah. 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 Mheshimiwa, nashukuru sana. Labda kama una la kumalizia, sehemu gani ambayo hujagusa ili tuhitimishe?
Asante sana. La kumalizia, kuna swala la ajira.
Ndio. Ndio. Ajira ambayo mwanzoni tuligusia kidogo.
Tunasema tuligusia kidogo ajira.
Ndio, ndio.
Sasa hivi tuna vijana wamemaliza vyuo, tuna vijana huko mitaani, kazi hakuna. Sasa katika utaratibu wa tunaozungumza wa masuala haya ya miundombinu nini kila kitu, kilimo hasa tumesema vijana kilimo hawakithamini, Ni kwa sababu gani? Sasa hivi tunataka kwa mfano hizi shule kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu, ni lazima vijana tuwafundishe elimu ya vitendo na elimu ya nadharia. Maana ilikuwa huko nyuma enzi zetu sisi.
Yeah, yeah,
Kama ni shule ni kilimo, yashughulikie masuala ya kilimo.
yeah.
Kama ni wanafuga, washughulikie masuala ya mifugo. Kama ni uvuvi, kuna shule ambazo ziko kwenye maeneo ya maziwa makuu, ni lazima na vijana wale wafundishwe uvuvi, kila kitu mchakato, yani kwa vitendo.
Wafanye kwa vitendo. Yeah,
Shuleni anajifunza nadharia, alafu anaenda kwa vitendo. Kama ni ufundi makanika, wapelekwe viwandani, wawe na pale kuwe na karakana zao, kwamba hiki mashine inafanywa hivi, inachongwa hivi, taaluma ya reli inafanywa hivi. Kwa hiyo hapa tunatengeneza vijana ambao akitoka shule moja kwa moja ameshakuwa jua kujenga, kuchimba mitaro, kilimo cha umwagiliaji, kisha jua kila kitu. Kwanza kuwa anapata kazi kwa urahisi. Na lingine, vijana wetu viwanda vyote vilishakufa. Sasa Labour Party inasemaje? Kwa nini tuzidi kununua nguo kutoka China huko nje kila siku kila siku?
yeah.
Yaani viwanda vyetu viko wapi? Na tulikuwa na viwanda kama Rafiki hakipo tena, Mwatex hakipo tena, sijui huko Sungura hiyo kweli ishakufa tena. Sasa vile ni lazima tuvirudishe ili tuweke viwanda angalau vidogo. Tuangalie Kagera au tuangalie Mara au tuangalie Mtwara, tuweke kitu gani ili vijana wa kule waweze kupata ajira. Halafu ajira hiyo, hata hawa wanaouza nguo barabarani, wanaouza mitumba, ni lazima wameshakuwa na akili ya kufanya biashara. Sasa mwingine anaweza akawa anataka kufanya lakini hana msingi, hana msingi wa kuanzia. Kwa hiyo ni lazima tuweke utaratibu kwamba hawa vijana ni lazima wawe na mabenki yao ya kuwasaidia mikopo. Na hawa vijana wawekwe katika utaratibu mzuri kwamba kila kijana angalau akopeshwe milioni 3 3. Wako vijana 100 wapewe, wako huku wao wapewe, na kazi watakao kuwa wanaifanya kila siku, pesa anayouza anapeleka benki,
Mm,
anauza wawekewe kiwango kwamba kila ukiuza ukifanya hiki peleka benki, ili kusudi aweze kurudisha kila alichokopeshwa.
mm.
Wako wengine anaweza akawa amekula hiyo hela lakini atadhibitiwa.
Eh. Hapo ndo mtihani.
Sasa utakuta tuna vijana kwa mfano wanaendesha bodaboda au bajaji, lakini ile anayoendesha sio ya kwake, ni ya mtu fulani au ni ya kwangu mimi.
Yeah, yeah,
Anapoumwa tena bajaji unamnyang'anya, anaugua hana msaada, akipata ajali huna habari naye.
yeah,
Kwa hiyo tunataka kama hawa kwa nchi nzima bodaboda ni nyingi tu, hao vijana wapewe mikopo, wawe na bodaboda zao, wawe na bajaji zao, wawe na vikapu vyao, alafu wawe na utaratibu kwamba kila siku anachokikusanya kiasi kinapelekwa kwenye akaunti yao benki, na kila mwezi analipwa mshahara wake, ajue kwamba niko kazini. Kwa hiyo vijana watawajibika kukimbilia kila kona kutafuta ajira, na ajira itakuwepo. Na hawa wanaosoma shule atakimaliza la 7 akaja la 12 atakuwa anaelewa nikirudi nyumbani naweza nikapata kazi ya kuchimba mtaro.
yeah. Mm,
Kwa hiyo ni kwamba moja kwa moja ajira tutaipata na tutapambana ndani ya miaka 5 tuhakikishe utaratibu wote tunaurekebisha.
mm,
Na miundombinu hii, tumeangalia ujenzi wa mabarabara yetu. Wazawa hawajengi, unakuta miradi wanajenga Wachina tu, Wachina tu kila kona. Haya kazi ya Mchina ndiye anajua zaidi. Sasa tuna kampuni za ujenzi, vijana hawapo. Sasa Mchina akija hawezi kuchukua Tanzania kuwapa kazi hiyo, atakuja na wale wataalamu wake, pengine alikuwa Uganda huko anajenga barabara huko Kenya nini, atachukua wale wale aliokuwa nao ndiye atawaleta hapa. Maengineer wetu hapa ujenzi wanakosa kazi. Sasa lazima huyu anapokuja kwenye ujenzi asipewe kila kona jenge yeye. Ukienda Dodoma utamkuta anajenga chini, ukienda hapo unamkuta, ukienda huku unamkuta. Sasa lazima na yeye apewe eneo ambalo asichukue kote kote, na wazao hao wapate hao, ili waweze kuwa na nguvu ya kuajiri tena vijana wetu, wekafanya hiki wekafanya, na mainjinia wetu waliosomea mambo hayo wakafanya kazi. Kazi itakuwa inapatikana. Na sisi tunasema miundombinu tutaiimarisha zaidi na zaidi na zaidi ili iweze kutusaidia kuleta nini, ajira.
mm,
Maanake watu wa barabara ni pesa hii, watu wanaochimba visima vya maji ni pesa hii, kila kitu. Kwa utakuta kuna mzunguko.
Kila mkoa watu wake wanakaa pale, wanaweka tu wanafanya kazi. Ni mzunguko wa ajira. Na lingine ambalo tunaliongelea sisi kwenye ilani yetu ni kwamba kuna madeni ya ndani na madeni ya nje.
Yeah.
Serikali inadaiwa madeni ya ndani, serikali inadaiwa madeni ya nje, na ni mengi. Sisi tunasema sawa, madeni ya ndani watu wanaidai, wafanyikazi, wastaafu.
Yeah.
Mpaka nimewahi kuangalia kuna askari walipambana kwenye vita Kagera, wale wa akiba tunaita mgambo wale. Wamepambana huko, wengine wamekatika miguu, lakini hawajalipwa hata mia hii. Waliambiwa wafungue akaunti benki waje wawape hiyo hela, hawajapata mpaka leo. Kwa hiyo sisi baba tunasema ili swala la madeni ya ndani na ya nje tulisimamie. Huko nje wametukopesha, tunajenga reli yetu ya mwendo kasi.
Yeah.
Huko nje pengine wametukomesha, tumejenga barabara. Sasa lazima tusimamie kulipa madeni ya ndani na lazima tusimamie madeni ya nje, na tuangalie utitiri wa madeni tutafanyaje. Tujitegemee na kuhakikisha kwamba hivi vitu vimeleta maendeleo, lakini vingine pengine vina ufisadi ndani, lakini tuvidhibiti na tulipe madeni ya ndani, tulipe madeni ya nje. Na lingine, tuna wazee wako mitaani, kila siku unamwona kiguu na njia na kifimbo. Kuna walemavu wamepata ukilema, unamwona anaenda kuombaomba. Tuna watoto wadogo hata shule wasomi, watoto kwa miaka 5 6 unamkuta anatembea na kikopo barabarani, alafu pa kulala hana, anaenda kulala barabarani, kulala kwenye mabaraza ya Wahindi hapo, kulala kwenye madaraja haya yaliyojengwa.
Yuko barabarani. Yeah.
Lazima tuangalie hii jamii. Wale wazee waliostaafu wengine wapo, anakaa sehemu kaka anakaa, lakini hana hata chakula. Sasa lazima serikali waangalie kwamba hawa wazee ambao wana uwezo, hana ndugu, hana baba, hana mtoto, anatembea kila siku barabarani, tuwajengee kambi maalum, watunzwe na serikali, chakula, kulala, hata akifa tumzike. Hata hawa walemavu wengine wana nguvu zao, wana pesa zao, na mpaka na magari, lakini wale ambao unamuona kila siku yuko barabarani barabarani, ni lazima tuwahifadhi, wawe na kambi zao, tuwatunze. Halafu watoto wadogo unakuta mtoto miaka 5, 7, 10 mpaka 20 wanalala barabarani, wanashinda barabarani. Hawa ni lazima tuwajengee shule maalum, tuwape mafunzo haya yanayokuambia ya nadharia na ufundi, na kwa ngazi ya chini, yaani tuwajengee ya msingi mpaka sekondari.
Kuanzia ngazi ya chini.
Akishakuwa shinda sekondari, anakwenda kwenye vyuo vyetu vya kawaida, kisha jitambua. Hawa bwana tuwalee vizuri, kwa sababu ni taifa la kesho, na tukiwatelekeza watakuwa majambazi, watatusumbua huko mbele, kwa sababu atakuwa na kikundi. Ukienda Mwanza unawakuta, ukienda Tanga unawakuta, ukienda Dar es Salaam ndio sisema, Dodoma wapo, sehemu zote za mji mkuu.
Sehemu zote za miji mikubwa zile wapo.
Ukitembea ni usiku utawakuta wamelala kwenye madaraja, wamelala wapi. Kwa hiyo hawa lazima tuangalie sana, na ni lazima serikali ya Labour Party endapo watatoka madarakani tudhibitishe kwamba tatizo hili tunalimaliza, ili tuweke na malezi mema mazuri. Leo tunasema watoto wa sasa hivi bwana wametushinda sasa. Mtoto anakimbia nyumbani, baba hana habari naye. Ndio tunasema utawala bora, tuangalie kwenye kata. Je, watoto shuleni wapo au wametoroka? Anayetoroka kaenda wapi? Mzazi awajibike kumtafuta. Kama hataki au chini ya ulinzi wa serikali, imtunze, imlee. Ndio Labour Party inaahidi endapo atatupa mamlaka ya kuwa rais wa nchi.
Sawa. Nadhani Watanzania wamekusikia mheshimiwa.
Asante sana.
Nashukuru sana na kutakia kila la heri.
Asante sana.
Sawa, mtazamaji ni Eustace Rwamugira, yeye ni mgombea urais kwa chama cha TLP, na tulikuwa tunazungumza hapa mambo kadhaa ikiwemo ilani yao ya uchaguzi kwa mwaka huu 2025, mambo gani hasa wameahidi kuwafanyia Tanzania.
Tuko pamoja.
Amezungumza vitu vingi kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, kwenye masuala ya ajira, kote amegusa. Kwa hiyo ni wajibu wako Mtanzania kufanya maamuzi inapofika Oktoba 29. Mimi naitwa Silvano Kaira na hii ilikuwa ni safari ya Oktoba 29, kipindi maalum kwa ajili ya kuangalia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Asante na kwaheri.